Hallelujah. Hallelujah. Yeah, leo nitazungumza vitu viwili. Alafu tutaingia kwenye maombezi. Ukisoma Biblia yako, ni eneo hili la uchawi ambalo Mungu anasema kwenye Kutoka 22 mstari wa 18. Huu mstari, familia nyingi sana ambazo zimeteswa na wachawi, huu mstari hata ukiwaamsha usiku watakutajia. Kutoka 22 mstari wa 18. Usimwache, usimwache. Huu ni mstari wao ambao wanaupenda sana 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 sana. Huu usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na wengine wanatumia paka mapanga ya rohoni, wengine wanatumia paka makofi ya rohoni kuondoa uchawi. Lakini kwa nini bado uchawi unabaki? Kwa nini bado uchawi unaendelea? Kwa nini bado uchawi ubadilishe muundo wa mateso? Wakati Mungu ananisemesha nije nifundishe huu uchawi, swali la kwanza ambalo nilikuwa nalo kwake ni uchawi wa namna gani? Kwa sababu kama ni uchawi tunaokemea. Uchawi uko very smart kuliko anayepambana vita hiyo ya kichawi. Siku zote uchawi hurenga nafasi. Na ni kitu ambacho toka nimeanza siku ya kwanza nimekizungumza sana sana. Vita yoyote ya kiroho, especially witchcraft, muhusika akipambana nayo pasipo kuelewa nafasi ya kile anachokitafuta, na nafasi ya yule anayepambana naye, hawezi kushindwa vita namna hiyo. That's why kushinda vita, it is not all about you to be a prayer warrior. Nimeongea lugha ya kwetu kuonesha msisitizo. Kushinda vita ya kichawi, kama ingekuwa kuomba sana na kufunga sana ni kuovercome witchcraft, watu wengi sana wangekuwa wameshinda vita ya kichawi. Narudia tena. Kama kushinda vita ya kichawi ingekuwa ni kuomba sana, ingekuwa ni kufunga sana, watu wengi wangeshinda vita za kichawi. Kwa nini Mungu anasema usiache mwanamke mchawi akaishi? Kwa nini asiseme usiache mwanaume mchawi akaishi? Haimaanishi kwamba wanaume hawafanyi witchcraft. Haimaanishi kwamba wanaume hawafanyi uchawi. I'm sure you, ikiwa kuna watu wanaongoza kutembea na ilizi kwenye wallet ni wanaume. Ikiwa kuna watu wanaongoza kutafuta kugeuza mioyo nafsi za mabinti wanawake ili wachukue hela. Sasa changamoto hii mitandao, mtu anaweza akacapture hiyo tu. Namaanisha hivi, sio kwamba wanaume wa practice witchcraft. Sawa eh? Wanaume wanafanya sana. Siku moja niko dukani, jamaa akatoa wallet. Sasa bahati mbaya nafikiri hilizi ilikuwa imekaa vibaya, ikabidi sasa aipush kwenye mguu mwingine, alafu giza bwana, yani giza. Giza ni terrible. Lakini mimi nilichungulia nikajua kumbe bingwa nyuma ya.
Siku moja tuko kwenye fitting room kule kumebadilisha nguo za kununua. Jamaa anatoa hivi sakajua kwa mwenyewe, mimi nikatokea hapa na bonge la dude limekaa kwenye mkono. Kwa hiyo sio kwamba wanaume wa practice witchcraft. Ila Biblia inaposema usiruhusu mwanamke mchawi akaishi, si kwamba wanaume wafanye witchcraft. Tena ikiwa kuna watu ambao tunahitaji maombi duniani sasa hivi ni wanaume. Tumetumia nguvu kubwa sana kuempower wanawake, kuwaombea, kuwa na mashirika yanayotetea haki za wanawake. Lakini kuna shirika linalotetea haki za wanaume duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa hiyo wale ambao hawajaoa, Jumamosi kuna Boaz Listen. Inafanyika saa ngapi? Haiko kwenye somo ila ni tangazo. Inafanyika saa 11. Ukihitaji tiketi yako iko pale nje, nyuma pale. Sasa Biblia inaposema usiruhusu mwanamke mchawi akaishi, mwanamke anatumika kuwa symbolic. Mwanamke anatumika kuwa symbolic. Kumbuka ulimwengu wa kiroho toka enzi Mungu anauendesha kwa symbols. Kwa hiyo mwanamke anatumika kuwa kiashiria, alama. Kwa hiyo Biblia inaposema usiruhusu mwanamke mchawi akaishi, sio kwamba wanao practice uchawi wanawake peke yake. Hapana, wako wanaume wanao practice nini? Uchawi. Ila mwanamke anatumika kuwa alama inayowakilisha au kiashiria cha mfumo. Mwanamke anatumika kuwa kiashiria cha mfumo. Na kumbuka, uchawi ni mfumo. Uchawi ni nini? Ni mfumo. Kwa hiyo kama uchawi ni mfumo, mwanamke anatumika kuwakilisha uchawi. Mwanamke anatumika kuwakilisha nini? Uchawi. Maandiko yanasema usiruhusu mwanamke mchawi akaishi. Maana yake ili mchawi awepo, kuna kitu kinachohitajika ambacho kinaitwa uchawi. Hakuna mchawi kama hakuna uchawi. Nimesemaje hapo ndugu? Hakuna uchawi, hakuna mchawi kama hakuna. So Biblia inaposema usiruhusu mwanamke, mwanamke ni alama ya mfumo unaoitwa uchawi. Sasa Biblia inaposema usiruhusu, kwa hiyo mwanamke anatumika kuwa kiashiria. Don't quote me wrong. Wako wanaume wachawi, wako wanaume wanalala makaburini kutafuta vyeo, wako wanalala makaburini wadhurumu. Kwa hiyo uchawi ni tabia, ni maisha. Ila mara nyingi Biblia inatumia mwanamke kama simboliki. Kwa hiyo Biblia inaposema usiruhusu mwanamke mchawi akaishi, maana yake ili mchawi awepo lazima uchawi uwepo. Na mwanamke anatumika kuwa incubator. Wanaofuga kuku wanaelewa. Incubator ni kifaa cha kuongeza ongezeko. Maana yake ni rahisi ukashughulika na mchawi usiposhughulika na mfumo wa kichawi. Maana yake ule mfumo wa uchawi, hata ukimuondoa mchawi aliyekaa kwenye eneo fulani, bado ule mfumo utaongeza mwingine aje akae tena. Mwambie mwenzako nilichosema. Nazungumzia uchawi. That's why utaomba, utaomba. Kuna saa unaona breakthrough kabisa.
Kama ni kwenye nafasi ofisini, unaona upenyo kabisa. Unaona hapa nimechomoka, hapa nimetoboa, hapa nimechomoka. Hata yule ambaye ulikuwa unafikiria ofisini ndo mchawi, anahamishwa paka na kazi. Unakuja na kutoa sadaka ya shukrani. Wale wanaokumbuka wanamrudia Mungu, Mungu asante. Na Mungu naye anaipokea sadaka ya shukrani sawa sawa na uelewa ulionao juu ya hiyo shukrani unaompelekea. Alafu unashangaa tena ghafla kwenye ofisi hiyo hiyo, kile ambacho kilikutesa mara ya kwanza kinarudi, lakini kwa aina nyingine. Vita nyingi za kichawi zinaweza zikarudi kwa aina hiyo hiyo au kwa aina nyingine. Unashangaa hapo hapo tena anainuka mwingine. Unajifariji, funga mkanda, pambana, pambana naye, funga mkanda, pambana, pambana naye. Akija kwa juu piga, kwa chini teke. Kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza uliondoa mchawi. Nisikize kwa makini, mchawi ni mtu anaye practice. Mchawi ni mtu anayefanya. Ili afanye anahitaji maelekezo, anahitaji nguvu iliyoko juu yake. Inapompa oda, nenda. Sasa hiyo nguvu ni nani? Uchawi. Mchawi ni mtu, bali uchawi ni mfumo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? That's why mnapambana kwenye familia, mnasema Disemba hii hatutaki kufa, hatutaki vifo tena, hatutaki kansa tena, hatutaki kisukari tena. Mnaomba, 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 mnasema unajua yule ambaye alikuwa anatokea kwenye ndoto, amekufa ghafla akiwa anaoga bafuni. Mna celebrate, mnaenda paka kutoa sadaka ya shukrani kanisani, mnakaa paka mnakula chakula, mnamshukuru Mungu, lakini mnashangaa tena tarehe zile zile kama ni mauti inatokea tena. So unajiuliza inakuwaje hao mageneral wanakuja kufanya uharibifu? Inakuwaje hao macommon wanakuja kufanya uharibifu? Ni kwa sababu umeshughulika na anayefanya badala ya kushughulika na anayetoa maelekezo na anayetoa nguvu ya mtu kwenda kufanya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Na tabia ya wachawi ni kutengeneza matokeo ya kujirudia rudia. Kwa nini wana tabia ya kutengeneza matokeo ya kujirudia rudia? Ni ili wakuchoshe. Yaani raha ya mambo ya kiroho ni kuchoshana choshana. Yaani raha ya vita za kichawi, wachawi all the time wana focus kwenye kuchosha. That's why unaweza ukawa umelala usiku, ghafla ukasikia bundi analia, ukaamka ukasema kwa jina la Yesu, we bundi. Kumbe kama una maarifa ya kutosha ni kumwambia bundi keep quiet, na kama ulikuwa ni muda wako wa kulala ukavuta duvet yako ukalala. Ndio maana nilikwambia kazi ya witchcraft is to create fear, ni kutengeneza hofu. Ona leo mtu akikwambia fulani ndio anakuroga, cheki hofu itakayozalika kwenye moyo wako. Uchawi acha kabisa. Mimi nakumbuka siku moja tunasafiri tunaenda kuzika. Sasa nitoka kwenye baada ya mkesha, nafika nyumbani, naambia mzee ndio muda. Baba akaniambia nimeamka toka saa 7. Moyo wangu haujipi kabisa kwenda kwenye huo msiba. Watatumaliza. Nikamwambia mzee, lakini tiketi hizi hapa. Akaniambia 370,000 kwenda Mwanza na uhai wangu kipi bora? Bora uhai. Hakwenda. Hakwenda. Hakwenda.
Akanisiri kama akaniambia, hakika kwa mwenzangu unaomba omba, safari njema. Tumeenda kwenye msiba wenye maji ya skoani kila saa, akisalimiana na mwanazengo anajisafisha mikono. I'm telling you kitu cha kweli about witchcraft. Kwa nini? Kwa sababu iko history behind. Kila ukitokeaga msiba wa giant kwenye ukoo, tunapotoka kuzika lazima mwingine tena adondoke. That's why I hate witchcraft. Now you cannot assure me kwamba familia yako iko safe 100%. Uchawi ni science ya Kiafrika ambayo ili mtu afanye witchcraft ni lazima awe na chuki na wivu ndani yake. That's why usijichukulie poa and don't take people poa in this life. Kwa sababu mtu anaweza akakuchekea, lakini kumbe behind anasema wacha nimfyeke huyu. That's why si kila pongezi unaopata kwenye maisha ina maana ya kukuambia hongera. People are people. People are people. I'm telling you, people are people. Na watu wengi wamejificha kwenye uchawi sana. Na nakwambia watu wengi wananunua uchawi, wanaongeza paka na dozi, wanakosea. Tunaenda kwenye ule msiba, mimi ndo nikachomekwa nikae kwenye gari la mwili. Tunafika njiani, wananipigia, mchungaji, mbona hatufiki? Naambia hata mimi naambia lakini kwenu wazee mbali. Tunafika kwenye msiba, watu wanakataa kuwa acknowledge na aliyekuwa anaongoza msiba, wanaogopa, hey, hiki cheo hiki. That is horrible to witchcraft. Tunazika kila mtu na njia yake, tunakutana Mwanza mjini. I remember in my life tulienda mji mmoja, si utamki. Kuna kijana mmoja tulikuwa tunampenda sana wakati tunafanya huduma mtaani. Ghafla aliumwa, tukamuuguza wenyewe amana. Bado kama leo na ndugu zake wakajitokeza. Tukiwa tunamuuguza amana, nesi moja akasema, mbona huyu tumetokea kijiji kimoja na yeye, na kaka zake ni matajiri wakubwa sana Kariakoo. Siku zote sisi tunaishi naye mjini tunajua hana mbele wala nyuma. Ndugu zake wametokea leo asubuhi, ndugu yetu akafa kesho yake asubuhi. Amekufa asubuhi, tunatafuta arrangement, tayari gari ya kukodiwa Land Cruiser ikawa ishafika. Tunawaambia tusubirini, washaondoka. Tukajikaza, mmoja wetu alikuwa na gari, tukasema twendeni, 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 tukaenda. Tukiwa tunakaribia kuingia kwenye kile kijiji, mbwa wanne wakalukia gari, tukatoka nje ya barabara. Tukarudi tena, tumeenda kwenye kile kijiji, hakuna hata nyumba nzuri. Tukiuliza, huku ujenge nyumba nzuri utabaki. Mji wote ni ukiwa, ukiwa. Lakini kwa kijiji ni maarufu kwa kuwa na wataalamu wanaokaa milimani kule. Rafiki yangu mmoja mwinjilisti ameitwa kutoa neno la asante, marafiki zake na marehemu. Kwa nini asiwaseme? Mimi nashangaa hapa kijijini hamwajengea wazee nyumba, wakati mimi mama yangu Moshi, Odi Moshi, nimemfungia DSTV anaangalia. Alivyomaliza tukamwambia Mosha umeharibu. Tunaondokaje? Tunaondokaje? Nakwambia hatukurudi nyumbani, tukanyosha. Witchcraft ni uchawi ni mbaya sana. Mbaya sana. I hate witchcraft. I hate big time witchcraft. Mchawi utamess up naye leo, akikuwahi anakufyekelea mbali. Ndio maana maombi tutakayofanya leo, if you mean it, utaona mambo yatakayotokea. If you mean it, utaona mambo yatakayotokea. If you mean it. Mimi when I was a little boy, tulienda kijijini. Tulipofika kijijini, kwa kuwa nilikuwa mnene afu mweupe na rangi yangu, ni maisha tu. Sasa hutaki jamani. Mimi ni watoto wangu wote weupe. Wanafuta rangi ya baba yao. Sasa let us come back to class. Namaanisha hivi, tulipoenda kule, nazungumzia vita ya maisha yangu mimi. Tulipoenda kule, tunacheza hivi na wenzangu wanazengo, tukaenda nyumba ya jirani, nikapewa muhogo. Kumbe nyuma ya ule muhogo iko mauti. Nilipokula ule muhogo, nilialisha kupita kawaida. Mimi waga ni mkweli. Nikaenda kuponea kwa mtaalamu Mwanza. Yaani sikuponea kiroho, mimi waga ni mkweli. Sikuponea wapi? Kiroho. Nikapelekwa na wazee wapi? Babu akakasirika, nikapelekwa wapi? Mwanza. Leo sintafukua humu ndani utaona. Kuna watu hapo walikuwa tu mdogo ulifungwa kamba kwenye mkono, si kwenye kiuno. Sasa maisha yakaenda, maisha yakaenda, maisha yakaenda, maisha yakaenda. Ili Mungu anirescue na hiki kilichopo ndani, nilikufundisha wiki iliyopita, ili kile kilichopo moyoni mwangu aweze kukilinda, ili kiweze kutoka, ilibidi nifukuzwe shule. Nilipofukuzwa shule, ikawa ni safari yangu mimi ya wokovu. Wakati naombewa, unajua kwenye kuombea sio wote ambao wanapotezaga network. Mimi network yangu ilikuwepo. Muogo ukatamkwa. Wakasema tumlipandikiza. Fikiria muogo nikiwa na miaka 3. Wakaelezea the whole scenario. Kuna siku nilikosokoswa na gari Ubungo. Wakaelezea paka hiyo scenario. Nini walichokuwa nakitafuta? Nilipotoka kijijini nikarudi, baskeli kaniangukia Phoenix, meno yote akatoka. Yote nikawa kibogoyo. Nini angalia, ni uchawi. Ni lazima upandikize mtu ambaye anaitwa mchawi. Huyu anayepandikizwa anafanya kutokana na maelekezo. Ndiyo maana uchawi unaweza ukakupandikizia hata rafiki. Rafiki mkasibana. Mkasibana kweli kweli. Ukampa nafasi iliyo kubwa kwenye moyo. Ukasema nani kama huyu wewe? Na hautaona baya lake hata siku moja. Lakini yeye yuko kwa ajili ya kazi maalum. Siku atakayohitimisha hiyo kazi ataondoka. Na atakapoondoka hauwezi ukaona madhara kwa wakati huo. Unakuja kuona madhara baada ya muda. Ndio maana nakwambia uchawi unafanya kazi kwa mfumo. Hakuna kitu ambacho ni very smart kama uchawi. Uchawi unaosababisha usiende kupanga makumbusho ukaenda kupanga Mikocheni. Alafu wakakutengenezea hari kwenye hiyo atmosphere. Alafu wakapandikiza mfumo wao. Kwa sababu wachawi waga hawagombani, wanafanya kazi kwa kupeana taarifa vizuri kabisa. Wachawi hawana huyu wa Paulo, huyu wa nani, hiyo wanao warokore. Kama huyu yuko rohoni sana, huyu yuko juu juu sana, huyu yuko katikati sana. Lakini wachawi hauwezi kuwakuta katika level hiyo. Na kwa kuwa uchawi una tabia ya kutumainisha watu kwamba hapa hiki kwa urahisi kitafanyika. Ndio maana anybody Anayefanya uganga naye anafanya uchawi. Ndio maana uchawi hauna nguvu ya kuondoa tatizo, ila uchawi hutuliza tatizo. Mpaka hapo unaelewa mpaka hapo? Wewe wenzako upo? Unajua, mwambie kuna uchawi na mchawi. Kumbuka, familia inaweza ikawa ina uchawi wake, familia kama familia. Na kuna familia ambazo mkuu wa familia alisema yoyote atakayeinuka kwenda kufanya uchawi haya yampate. Hawa wanakuwa wana spiritual restriction, yani mfumo wa familia hauwaruhusu waende kufanya uchawi. Nasikiliza, mtu yoyote anayependa madawa madawa hayapendi kwa bahati mbaya. Narudia tena, mtu yoyote, ogopa sana anayekushauri kuna kadawa fulani kamtishamba hako kikafanya hivi hivi kanaenda. Behind yeye kuona mtishamba kuna mfumo ndani unamsukuma. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwombea binti mmoja. Huyo binti alipewa zawadi na boyfriend ya iPhone. Unajua iPhone ni brand, eh? iPhone ni brand. Sasa alipopewa, yule boyfriend akamwambia, nataka nikuwekee password. Hii ndio simu. Na password unayoitaka ni ya macho yako. Na akaweka weaving lake. Yeye akajua boyfriend amempa nini. Kumbe yule bingwa instruction alizopewa na mganga wake anatakiwa awe na yule dada, kwa sababu yule dada ana nyota kali sana kwenye biashara. iPhone ya milioni 3 inaondoa nini? Inaondoa nini? Kwa hiyo na akashangaa tu, tukutane secret, anapewa hela ya tax milioni, kuna hela ya tax milioni. Kwa hiyo dada akaona hata yule aliye naye mwingine hayuko kwenye level ile. Sasa akaenda kumtembelea shosti yake. Shosti akakuta kuna maombezi yanaendelea ya reality. Si akalipuka. Kwa kulipuka, shosti ikabidi ayatulize. Akaletwa ofisini. Uzuri nilikuta nipo. Sasa najiuliza, huu ni uchawi gani? Mbona yaani tukaja nywele tim tim. Kafanya fujo, kapasua sahani mpaka kajichana chana namna hii. Kwa nikajua damu walikuwa wanataka. Namuombea, ndipo nikakutana na story ya nini? Ya iPhone. Na kitu cha kwanza alichokipasua ilikuwa ni ile simu. Unajua uchawi, it's all about to take the potential ya mtu mmoja kuhamishia kwa mwingine. Unajua kuna watu ni mabilionea, lakini tu wakati wanazaliwa baby, inaitwa baby nini ile ya kushikia mtoto? Baby nini? Baby show tu iliyopelekwa na mtu ambaye alikuwa anataka afyeke maisha yule mtoto. Baby show tu ambaye 10,000 au 20 ikabeba. Na ikishahamisha, imehamisha. Hivi unafikiri Mungu aketie mahali pa juu palipotukuka anaweza akapoteza muda wake aumbe kiumbe ambacho ni sifuri duniani? Do you think God? Hivi mimi najua kila siku hii dunia inabadilika, dunia inabadilika, hela zinabadilika, dola zinabadilika, paundi zinabadilika, zinapanda thamani, zinapanda thamani kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili yetu. Mungu hajaumba mtu ili mtu ateseke, apigike.
Ila dunia kupitia watu wanaoitwa walimwengu wana mambo. Walimwengu. Mimi nakwambia mwanadamu anayetembea na miguu yake miwili, muone hivyo hivyo, akiamua jambo la kumaliza mtu kiroho atalifanya. Nilikuwa namwombea binti mmoja, mwanangu sio yuko wapi leo, nitamwomba Jumatano ijayo awepo. Wakati namwombea ofisini, sasa nikamwambia simama, akasimama. Na nilikuwa nimechoka. Nikamwambia simama. Kwa hiyo nilichonuia tu moyoni mwangu nimtamkie neno la heri aende, la baraka aende. Lakini aliposimama moyo wangu nakataa. Moyo wangu nauma, moyo wangu nauma, moyo wangu nauma. Niliposimama nikamwekea mkono hivi, ghafla mikono yangu yote ikajaa damu. I'm telling the truth. Lina upo, unitetee katika hili. Maana kuna watu ni matomaso. Haya! Sasa najiuliza hapo kwa haraka haraka, kwa nini mikono yangu imejaa damu? Na wakati namna mahali nilikoumia, my hands are clean, kwa nini mikono yangu imejaa damu? Ghafla na yeye blouse yake yote ikajaa damu. Sasa sishangai kwa kumuonesha, nashangaa ndani ya roho yangu. Ndipo nikaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nini kilichotokea? Vita ya nini? Baba alikuwa na mke mwingine wa nje, ndiko alikofia. Sasa baba ameacha mali. Ameacha mali. Baada ya msiba, mama yule alijua hapa mwenye kihelehele cha hizi mali ni mmoja tu, huyu hapa. Kwa hiyo wakafunga safari, mama na mama yake hawa upande mwingine, wakaenda Kigoma. Walipofika Kigoma wakatoa sadaka. Walifanyaje? Alichukuliwa mbuzi akavalishwa nguo nyeupe. Alipovalishwa, mnafahamu wanawake zile nguo nyeupe mnazovaa kwenye misiba, mnaita nguo za lesilesi eh? Hizo hizo. Akavalishwa, alafu mbuzi akachinjwa. Alipochinjwa wakatamka, wakadeclare ya kwamba fulani hatainuka, fulani wakatamka, wakamaliza. Sasa mwanangu yuko ana muhuri wa sheria, lakini yupo yupo tu kama vile kaisha darasa la tatu. Kila mchumba akimpata ni shida tu, bora wa jana bora wa juzi. Mwisho wa siku hakuna afadhali yoyote. Tukaomba, na kipindiko kesi na unguruma, kila wakienda mahakamani hakimu ana dharura. Tulipoomba, nakumbuka nilikuja nikamsimamisha hapa, nikaapa juu ya madhabahu, na siapagi mara kwa mara, lakini sikio nikaapa, nikasema msiposhinda ile kesi basi huyu Mungu sio atakuwa ameenda wapi. Nikasema nitaacha. Nikamwambia ofisini, na hapa nilitamka ofisini, ndio nilisema hiyo kesi ikishindikanika, sasa kuna haja gani ya kuwa si watumishi? Ile nyumba amepata, walishinda ile kesi. Sasa wewe ndio unasema tu Mungu usiku huu nalala nifunike kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu. Yaani na tuna misuse matumizi ya damu ya Yesu. Jamani, damu ya Yesu sio blanket. Kwamba baba anajifunika na hii damu ya Yesu nilinde. Kwani imekuwa blanket hilo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I speak all about what? Witchcraft. Wachawi they are serious kuliko sisi tulivyo serious. Nishatoaga mfano huu siku moja, narudia niingie kwenye maombi. Mwanangu mmoja ofisini kwake ameenda, alikuwa secretary. Ameenda ofisini amebadilishiwa bosi. Akafika asubuhi akakuta kuna vitu kama unga unga. Sasa akajua labda bosi akikuta ofisi safi atapata credit. Kumbe bosi alikuwepo usiku kucha na mtaalamu mle ndani. Kumbe naye hakupaswa kusafisha nini? Ule unga unga. Kwa sababu bosi alifanya hivyo, alijua kesho yake ni public holiday, hakuna anayepaswa kwenda wapi? Ofisini. Yeye akasafisha ule unga unga. Baada ya hapo akapata stroke. Na unajuaga mnahangaikaga sana hospitalini, kanisani mnakujaga baadaye. Si mnaelewa hilo eh? Si ndio?
Kwa hiyo dakika ya mwisho waende India, ndio akaletwa. Tunaomba nini? Mlipitia wapi? Ofisini. Kwa nini alikuja kusafisha vya kwetu? Kwa nini alikuja kusafisha vya kwetu? Ndio maana unapoamka asubuhi, mwambie Mungu, sijui siku ina nini, sijui wakati umebeba nini, lakini damu ya thamani itangulie mbele yangu. Damu ya Yesu fika mahali ambako sijafika. Nitakapokanyaga, damu nibebe, damu nitegemeze kwayo. Ndio maana unapoamka asubuhi, sema Mungu, hii ni nguo naivaa, lakini damu ya Yesu Kristo kaa kwenye hii nguo. Yoyote mbaya akiniona, damu ya Yesu imfarakanishe na mimi. Una mtoto wako anaenda shule, hivi unajua mtoto anapoenda shule, hakikisha unamwekea mkono na kumwombea. Haijalishi uko busy kwa kiwango gani. Wakati mwingine nitarudi nyumbani usiku, wamelala, naenda walipolala, nawawekea mkono. Naambia Mungu, wakinishindwa mimi, natafuta watoto wangu, walinde damuni mwako, wafunike damuni mwako, wategemeze, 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 wategemeze. Nini unachokitamka? Unachokitamka kina maana kubwa zaidi, kwa sababu wachawi siku zote utafuta fracture ndogo, nafasi ndogo, wanakumaliza. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa Biblia inasema tusiruhusu mwanamke mchawi akaishi. Kwa tafsiri rahisi ya kusema rahisi, usiruhusu mfumo. Mfumo. Leo tunaenda kuanza kupangua mfumo wa kwanza. Nisomee Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 17:17. Sasa hawa ni wale ambao walikabidhiwa kwenye mfumo. Wafalme wa Pili 17:17.
Wakawapitisha watoto wao waume na wake
Motoni.
motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
Okay. Ni kazi sana kupigana vita ambayo na wewe pia uko within. Ni kazi sana kupigana vita ya kichawi wakati na wewe pia uko ndani ya mfumo wa kichawi. Mwambie jirani yako nilichokisema. Mwambie tena. Alafu unajua ukiwa ndani ya mfumo wa uchawi, maana yake waliouendea mfumo kwa mara ya kwanza waliamini mfumo utakuwa ni mzuri. Ndio maana kwenye mfumo wote wa kiroho usikimbilie kwanza kuufyeka. Maana kuna watu ni mahodari, wanaua na kuharibu, naua na kuharibu. Angalia, utakuja kuua hata mjomba wako ambaye yuko ndani ya mfumo. Angalia, ni lazima uji-isolate wewe kwanza. Ni lazima ujitenge wewe kwanza. Kwa sababu mfumo wote ambao wewe uko ndani kwa uhalali, maana yake upo kwa sababu uliunganishwa kwa haki. Biblia inasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakapiga ramli. Na walipopiga ramli, maana yake walipofanya ule uganga wa kupiga ramli. Unafahamu kupiga ramli? Nani ambaye ashapigiwa ramli kwa mganga hapa? Tuelezee vizuri. Usimame tu kwa kanisani hapa. Mimi na enjoy hivi vita na haya makorokoro.
Na enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wakafanya uchawi, na pataka hapa, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Maana yake walipopitishwa ni walipitishwa watoto waume kwa wake. Maana yake walipitishwa wakakabidhiwa katika mfumo. Sasa ni mfumo upi waliopitishwa wakakabidhiwa? Ni mfumo wa uchawi. Alafu walipopitishwa kwenye mfumo, ramli ikapigwa, uganga ukafanyika, alafu uchawi ukatendeka. Maana yake practical ya mchawi uliotendeka hapo ulitegemea na mfumo ambao ndani ya huo mfumo hawa waliwekwa. Na walipowekwa kwenye huu mfumo na nafsi zao, nafsi zao, nafsi zao. Ndio maana nilikufundisha kilopita nikasema walipobomoa nyumba sawa sawa na andiko, wakaenda kwenye kile kilichopo ndani. Kilichopo ndani ni nini? Nafsi. Maana yake na nafsi zao zikawa zipo ndani ya huo mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anaweza akakuchukia akasema huyu nilimuona usiku akiniwasha makofi kwenye ndoto, na wewe haujijui kabisa. Kumbe ni nafsi yako inatumikishwa huko kwa sababu ulikwisha kabidhiwa. Biblia inasema mwana wa Mwamoni na wa Moabu wasiingie mkutanoni mwa Bwana hata kizazi cha 10. Maana yake hao Mwamoni na wa Moabu wataenda kanisani, mchungaji utasema Bwana wabariki na kuwalinda, hawataona baraka ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mfumo umewashikilia. Na Waamoni na Wamoabu walikuwa ni watu wanaofanya uchawi. Ombi letu la kwanza leo ni kutoka kwenye mfumo. Ni kutoka kwenye mfumo. Ni kutoka kwenye mfumo. Wangapi wako tayari kutoka kwenye mfumo leo? Tusimame. Tunaanza leo mpaka wiki ijayo. Na mimi nimekufundisha na nimekuelekeza. Weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako, mahali nafsi moyo wako ulipo. Funika macho yako. Najua mifumo imetesa watu. Mifumo imeonea watu. Aidha ni mfumo ambao ulipitishwa au kuna mtu ambaye amekuroga kwa sababu yuko ndani ya mfumo. Ndivyo leo nitashughulika navyo. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante mwana kondoo wa Mungu. Wewe ulichukua dhambi yangu. Wewe ulichukua dhambi yangu. Wewe ndo mwana wa Mungu kweli. Na usiku huu wa leo moyo wangu na kutumaini wewe. Moyo wangu na kuangalia wewe. Moyo wangu na kutumaini wewe. Moyo wangu na kuangalia wewe. Katika damu yako ya thamani na yenye nguvu, ya thamani na yenye nguvu, nimekukimbilia wewe. Sina haki nayoweza kujihesabia, wala sina neno la kujitetea, Naloweza kujihesabia zaidi ya kurudi kwenye mti wa msalaba, zaidi ya kurudi kwenye mti wa msalaba uliosimamisha katika hii dunia, uliosimamisha katika hii dunia, ule mti wa msalaba, ule mti wa msalaba uliobeba neno la upatanisho, upatanisho, upatanisho. Nirehemu e Bwana kwa habari ya kila vita ya kichawi, vita za uchawi nilizoshindana nazo, nilizopigana nazo, pasipokuwa na ufahamu, pasipokuwa na uelewa. Badala ya kukimbia nimerudi nyuma, badala ya kwenda nimeanguka, badala ya kusimama nimerudi nyuma. Lakini usiku wa leo nimeikimbilia kweli yako, nimekimbilia kweli yako, nimekimbilia kweli yako, nimekukimbilia kweli yako katika ibada hii, katika ibada hii, damu yako ya thamani, damu yako ya thamani, damu ya Yesu inioshe, inioshe na inirehemu, inioshe na inirehemu, inioshe na inirehemu kwa damu ya Yesu. Wengi leo wanatapika. Najua nachotamka ndani yangu. Sema kwa ile damu ya thamani, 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 kwa ile damu ya thamani iliyobeba neno hili, imekwisha, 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 imekwisha. Ni kweli nahitaji neno hili nilisikie kwenye moyo wangu na kwenye maisha yangu, likisikika kwa hatua na kwa kuonekana ya kwamba imekwisha. Lakini viko vinavyonirudisha nyuma, viko vinavyonirudisha nyuma, viko vyenye uhalali. Ndio maana kwenye kila vita za kushindana na uganga na uchawi, uganga na uchawi, nimekuwa ni mtu wa kuanguka, nimekuwa ni mtu wa kushambuliwa, nimekuwa ni mtu wa kusukumwa, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kuanguka. Hakuna kinachozaliwa. Kadri ninavyoweka juhudi ndivyo nachoka, kadri ninavyotaka kuchoka ndivyo nazimia moyo, ndivyo navyozimia moyo, ndivyo navyozimia moyo. Kumbe kuna mfumo wenye uhalali, kumbe kuna mfumo wenye uhalali. Lakini leo damu ya Yesu, damu ya Yesu hii ni rehemu, hii ni rehemu. Mimi na ule mfumo, mimi na ule mfumo ambao niliingizwa, ambao niliingizwa, ambao niliuingiza, ambao niliingizwa, ambao niliingizwa kwa damu ya Yesu. Tulia tu kimya mpaka usikie mapigo yako ya moyo. Tulia tu kimya, tulia tu kimya mpaka usikie mapigo yako ya moyo. Remain silent. Tulia tu kimya. Na Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wengi sana ndani yao mbeba shauri la Mungu, shauri la Mungu, shauri la Mungu. Hao walioko ndani ya mfumo, hao walioko ndani ya mfumo. Tulia tu kimya mpaka usikie mapigo yako ya moyo wewe mwenyewe. Nguvu za Mungu zinapita. Tuko kwenye rehema tu. Zinapita. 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 Kuna mtu mama yako alivyokuwa mjamzito, kuna dawa alikunywa. Kuna dawa alikunywa.
Namuona mama akijitahidi sana asinywe hiyo dawa. Namuona huyo mama akijitahidi sana asinywe hiyo dawa. Lakini ili amlizishe mama mkwe, alikunywa hiyo dawa. Wasaidiwe hawa, wako kama watano. Na hiyo dawa alivyokunywa, kwa sababu ilikuwepo tumboni, uliingizwa kwenye mfumo. Na ulipoingizwa kwenye mfumo ule ukuhani wa Mungu aliye hai ambaye Mungu aliuweka kwako ili uje usababishe mwangaza wa Mungu uwepo kwenye familia, ukazimishwa, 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 ukazimishwa. Huyu inayezungumza muda huu, nayemzungumza huyu, asaidiwe. Nayemzungumza huyu muda huu, unasikia hali ya kuzunguka hivi, kuzunguka, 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 kwa sababu hiyo spirit inapambana utoe kwenye cycle. Unasikia hali ya kuzunguka. Hao nao wazungumza, asante Mungu wangu. Hao nao wazungumza, wanasikia hali ya kuzunguka, wanasikia hali ya kuzunguka, wanasikia hali ya kuzunguka, wanasikia hali ya kuzunguka, kwa sababu kwenye mkono wako wa kulia ninaona panga umelishika, lakini hilo panga limekuwa butu, limekuwa butu, limekuwa butu. Hilo panga limekuwa butu kwa sababu kile mama alichokunywa wakati uko tumboni kiliondoa makali ya ukuhani ulioko ndani yako, iliondoa makali ya ukuhani. Nasikia ndani yangu Musoma, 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 Musoma. Ninaona bonde, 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 bonde. Aisikatatata. Ninaona bonde rafu limeandikwa Musoma, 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 Musoma. Ninaona bonde limeandikwa Musoma. Ninaona bonde limeandikwa Musoma. Katatatata. Te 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 te. Ninaona kigoda. Yes. Ninaona kigoda. Ninaona kigoda. Ninaona kigoda. Na naona baba yako akiwa ameketishwa kwenye kile kigoda. Na baba alipoketishwa kwenye kile kigoda, ninaona amevalishwa vazi jeusi. Alipoketishwa kwenye kile kigoda, alikabidhiwa mikoba ya kichawi. Alikabidhiwa mikoba, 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 ni mikoba. Na alipokabidhiwa mikoba, aliamrishwa ya kwamba uzao wake wote unaingizwa kwenye huo mfumo, unaingizwa kwenye huo mfumo, unaingizwa kwenye huo mfumo, unaingizwa kwenye huo mfumo, unaingizwa kwenye huo mfumo. Ndio maana mara nyingi ukilala unaota unakabidhiwa begi, unaota unakabidhiwa begi, unaota unakabidhiwa begi. Hao watu wako wawili, unaota unakabidhiwa begi, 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 unaota unakabidhiwa begi. Ni hao walioko ndani ya mfumo, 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 walioko ndani ya mfumo, walioko ndani ya mfumo, walioko ndani ya mfumo. Damu ya rehema, damu ya rehema, tone la damu liende, tone la damu liende, tone la damu liende, kwa mamlaka ya kikuhani nilionayo, kwa mamlaka ya kichungaji ya kikuhani nilionayo, kule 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 kule, upande wa baba, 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 upande wa baba. Anatoka mwacheni, anatoka, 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 anatoka kule upande wa baba, kule upande wa baba. Ninaona kamba, mfumo wa kitanzi, na Mungu ananiambia kwenye nyumba yenu watu wengi hufa, wanakufa kwa kujiua, kwa kujiua, kwa kujiua. Katarabasakatakabade Kinda korobo zingandara masokonda. Jandara masokokore kamasa. Rikoti kamasokotayaba. Rikota ya manda. Naona kitu cha ajabu sana. Kori manda rabosa kamo. Janda kabasingindia. Koribosa kabasa. Jeteia bosa. Shindara masokota. Dikatara bosa kamo. Kuna watu nne, kuna watu wanne. Ni lazima niwatoe kwenye iko kitanzi. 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 Kwa sababu mauti iko langoni, na kwa sababu umekiuka misingi ya ile mauti iliyowekwa pale. Yes, yes, unatolewa kwenye huo mfumo. Hiyo mauti na pa, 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 pa. Utasikia hali ya shingo yako kuuma. Utasikia hali ya shingo yako kuuma. Utasikia hali ya shingo yako kuuma. Yes, kwa damu ya rehema. Kwa damu ya rehema unatoka. Kwa damu ya rehema unatoka. Wengine wako online wanatuangalia sasa. Kwa damu ya rehema unatoka. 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 Forobosha. Wanawake, shikeni matumbo yenu ya uzazi. Shika vizuri kabisa. Wanaume tushike viuno. Watu wanatapika vitu vya ajabu. Mungu wangu. Shika vizuri kabisa. Funika macho yako. Remain silent. Wacha hizi nguvu za Mungu zitupiganie. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mfumo wowote uimarishwa ndani ya vizazi. Uimarishwa ndani ya vizazi. Mfumo wowote uimarishwa ndani ya vizazi. Uimarishwa ndani ya vizazi. Mfumo wowote uimarishwa ndani ya vizazi. Na mimi nimeshika alama ya uzao katika nyumba yetu, katika familia yetu, kila uganga. Yes, nilikuwa natamka hivi, I want this thing to happen. Wasaidie wanaopata shida. Sema kila uganga, kila uganga, kila uganga, kila uganga. Sema kila uganga, kila uganga, kila uganga. Hebu naomba tukubaliane kitu. Sema kwa jina la Yesu. Nakubaliana na wewe Mungu. Kila nitakachotamka sasa na kikiwa kimebeba nguvu ya ukombozi wangu, leo niwe huru. Leo niwe huru. Sema maneno ya moyoni mwangu yasipite kwenye kinywa changu pasipo miaro ya moto. Sema nimechoka, nimechoka kufanyika makao ya wanyang'anyi wanaoitwa waganga wa kienyeji, wanaoitwa waganga wa asili, wanaoitwa wachawi na uchawi wao, kwa damu ya Yesu. Hakikisha unachokitamka kinatoka ndani ya moyo. Hakikisha mfumo wenyewe kukataa leo. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa ile damu ya rehema. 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 Kila mfumo wenye uchawi, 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 uchawi wa kwenye anga, wa kwenye anga, wa kwenye anga, wa kwenye anga, wa kwenye bahari, wa kwenye bahari, uchawi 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 wa maji maiti, uchawi wa maji ya maiti, maji ya maiti, maji ya maiti yaliyotumika kuogeshea watu ndani ya familia, nje ya familia, lakini mfumo uliyapitisha. Sema leo, leo, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi Ulioinua mchawi, ulioinua mchawi akaenda kwenye nafasi, akaenda kwenye nafasi, akaenda kwenye nafasi, wakapiga ramli kwa jina langu kutamkwa, kwa jina langu kutamkwa. Sema kwa damu ya rehema, huo uchawi, huo uchawi ulioko ndani ya mfumo, ulioko ndani ya mfumo, kuanzia kwa mama yangu, kuanzia kwa mama yangu, kule anakotokea, kule anakotokea, kila mashambulizi yaliyoniharibu kwa sababu ya mfumo wa kule mama yangu anakotokea, leo damu ya Yesu, leo damu ya Yesu iliondoe, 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 iliondoe kwa damu ya Yesu. Tulia tu kimya. Mungu le hai, hakunaga tumbo la mwanamke Mungu ambalo unaweza ukaruhusu libebe mtu ambaye hamna kitu. Kila mwanamke ulimtengeneza, ukahakikisha umeachilia dhamana kwenye tumbo la mwanamke. Mungu liye hai, Mungu liye hai, nimesoma kwenye maandiko, hakuna tumbo la mwanamke ambalo lilipaswa kubeba hamna kitu. Kila tumbo la mwanamke uliamua kulibebesha uzao, na ulipoamua kulibebesha uzao, uliamua kuweka mtu ambaye ni shujaa, uliamua kuweka mtu ambaye ni wa maana, uliamua kuweka mtu ambaye ndani yake ana kusudi, uliamua kuweka mtu ndani yake ambaye amebeba majibu na kugusa maisha ya watu. Lakini ni kawaida ya uchawi kushughulika na hayo matumbo. Na leo Mungu wa haki, damu ya thamani iende kwenye tumbo liliyombeba, kwenye tumbo liliyombeba. Mungu wa haki, wale ambao uchawi umewapiga kwa sababu ya vita ya mama yake, wale ambao uchawi umewapiga kwa sababu ya vita ya mama yake, wale ambao uchawi umewapiga kwa sababu ya vita ya mama yake, watoke, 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 watoke. Wale ambao uchawi umewapiga kwa sababu ya mama yake, alikuwa kwenye vita ya kuolewa kwenye hiyo familia, mama yake alikuwa na vita ya kuolewa kwenye hiyo familia, kwenye hiyo nyumba. Na watoa kwenye huo mfumo, na watoa kwenye huo mfumo, na watoa kwenye huo mfumo, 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 mfumo. Kwa sababu hiyo spirit of witchcraft, asaidiwe dada pale katikati. Hapa ni mverenge verenge hapa sasa, kwa sababu hiyo mwenye mkono anaonyesha, kwa sababu hiyo vita ya witchcraft, kwa sababu hiyo vita ya uchawi iliyoko ililenga mama yako. Kwa kuwa ililenga mama, ililenga paka na uzao wake, ililenga paka na uzao wake ambao ni wewe. Na kuna watoto wanateseka na magonjwa, wanateseka kwenye elimu, wanateseka kwenye kazi, kwa sababu kilichopigwa ni nafasi ya uzao kwenye tumbo la mama yake. Hao wakombolewe kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema watoke, kwa damu ya rehema watoke, kwa damu ya rehema watoke. Kila mama ambaye alikataliwa, kila mama aliyepitishwa kwenye vita ya uchawi kule alikoolewa, kila aliyepitishwa kwenye vita, kila aliyepitishwa kwenye vita, kila aliyepitishwa kwenye vita. Wako wapi wanawake ambao mimba zao zinaharibika kichawi? Mimba zao zinaharibika kichawi, mimba zinaharibika kichawi, mimba zinaharibika kichawi. Wako wapi hata ambao hawajaolewa lakini kizazi kishaekewa kansa, kizazi kishaharibiwa kichawi? Where are they, my Father? Where are they, my Lord? Where are they? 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 Damu ya Yesu. Shika tu mwanamke. Iko vita langoni naiona. Ninaona pesa ya shilingi. Na ninapoiona hii pesa ya shilingi, ninaona wachawi. Na naona boma la kwenu. Hapo katikati ya boma hapo ninaona hii shilingi ikifukiwa Kwenye lango, na lilipofukiwa kwenye lango ni sehemu ya maingilio, na mama yako alijifungua wewe akiwa anaelekea hospitali. Asaidiwe huyu, ndo nachokisema mimi hapa sasa. Alijifungua wewe. Yes, ndo hawa. Naona wanatoka tuko kwenye viti. Mungu wangu asante. Alijifungua wewe akiwa kwenye maingilio ya huo mlango, na kwenye huo mlango naona kichwa cha mbuzi kikiwa kimefukiwa. Ninaona kichwa cha mbuzi kikiwa kimefukiwa kichawi. Ni kwa sababu watu wenye mwangaza hawaruhusiwi kuzaliwa kwenye hilo boma, hawaruhusiwi kuzaliwa kwenye hilo boma. Kwa mamlaka ya kikuhani, kwa mamlaka ya kikuhani, kwa mamlaka ya kikuhani, kwa mamlaka ya kikuhani, damu ikunasue hapo, damu ikunasue hapo, damu ikunasue hapo, damu ikunasue, damu ikunasue, damu ikunasue, damu ikunasue, damu ikunasue. Wanaopaswa kutolewa leo watoke, wanaopaswa kutolewa kwenye mfumo leo watoke, wanaopaswa kutolewa kwenye mfumo watoke, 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 watoke. Alafu naona mapango, mapango. Hao watu tunawatamka lazima watoke. Kwenye naona mapango, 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 mapango. Naona nafsi zimewekwa kwenye mapango. Naona nafsi zimewekwa kwenye mapango. Alafu naona manafsi zimewekwa kwenye mapango. Nafsi zimewekwa kwenye mapango. Na nafsi ambazo zimewekwa kwenye mapango. Naona wengine wamewekwa, wamefungiwa. Yesu watoke, niko sapo. Watoke, watoke, watoke. Nafsi za mapangoni. Kwenye hayo mapango, kwenye hayo mapango, kwenye hayo mapango. Na hizo tambi zinakatika. Na katika kwenye mapango, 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 kwenye mapango. Ule uchawi, nafsi zilizowekwa kwenye mapango ya kichawi, zilizowekwa kwenye mapango ya kichawi, na ule utambi waliofungwa nao kwenye viuno, kwenye vizazi. Yes, zikatike, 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 zikatike. Na haujijui kama kuna mtu ana vita na wewe, haujijui. Lakini una papai lilioza, papai lilioza, papai lilioza. Na ili papai liliozwa ninaona limewekwa kwenye kitambaa cheupe, sanda, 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 sanda. Alafu naona kwenye eneo lako la biashara walikuja wakafukia hapo kwenye eneo lako la biashara. Huyu ni kwenye biashara, mwingine walikuja wakafukia nyumbani kwako hapo. Hao watu nataka watoke, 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 watoke. Na walifanikiwa kufanya hivyo kwa sababu na wewe kuna mfumo upo ndani na hujijui uko kwenye huo mfumo. Uko ndani na hujijui uko kwenye huo mfumo. Uko ndani na hujijui uko kwenye huo mfumo. I set you free, I set you free. I set you free, I set you free. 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 Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa ile damu yenye nguvu ya kurehemu. Ile damu yenye nguvu ya kurehemu. Ile damu iende kwenye mfumo unaonitambua kwa jina langu. Tamka majina yako yote. Hata lile la utotoni tamka. Wewe litamke tu, litamke tu. Wewe litamke tu. Litamke tu. Wewe litamke tu, litamke hilo jina. Litamke hilo jina. Litamke tu hilo jina, litamke. Sema jina langu naliweka kwako. Ule mfumo. Ule mfumo. Ule mfumo. Ule mfumo. Ule mfumo ulionitambua kwa jina langu. Kwa jina langu. Kwa jina langu. Damu ya Yesu, damu ya rehema iende mahali jina langu lilipo. Iende mahali jina langu lilipo.
Chini ya ardhi, juu ya ardhi, kwenye bahari, kwenye maji, kwenye anga, kwenye ardhi. Jina langu, jina langu, jina langu, jina langu, damu ya Yesu. Fuatilia jina langu kwa damu ya rehema, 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 kwa damu ya rehema. Jina langu lifuatiliwe, jina langu lifuatiliwe, jina langu lifuatiliwe, jina langu lifuatiliwe. Lilipowekewa mafundo, lilipowekewa mafundo, lilipowekewa mafundo. Ni leo, ni leo, ni leo. Ipeleke damu, ipeleke damu, ipeleke damu, ipeleke damu. Kwa nini Mungu anaanza na damu ya rehema? Anataka afanye urejesho leo. Ndiye anafanya urejesho. Wewe ipeleke hiyo damu. Wewe ipeleke hiyo damu. Wewe ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu. Baba, sawa sawa na maagizo ulionipa, sawa sawa na maelekezo ulionipa, wakati unanipa ufunuo, nipo sasa Baba, nimesema nao kwa majuma zaidi ya matatu. Raba sheketaya, wanaiachilia hiyo damu Baba, hiyo damu iende Mungu wangu, hiyo damu iende Baba yangu. Raba sheketaya, peleka hiyo damu kwenye jina lako, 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 peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, na ipeleka hiyo damu e Bwana kwenye jina langu la John Christopher Sembatwa, kwenye jina langu la John Christopher Sembatwa, na ipeleka hiyo damu kwenye jina la mke wangu Ana, kwenye jina la mtoto wangu Jaidani, mtoto wangu Jentoni, kwenye majina ya Hafa, na ipeleka hiyo damu juu ya nyumba ya baba yangu, juu ya nyumba ya mama yangu, wale baba Raba Shekataya, Raba Babasa, Relelelelabo, Rararabasataya, Jarabasikabo. Baba, wachawi wananitafuta, wananiwinda kila itwapo leo, lakini najua ninayo damu e Bwana, ninayo damu e Bwana, ninayo damu e Bwana, ninayo damu e Bwana. Damu yako ya thamani iende juu ya jina langu e Bwana. Wanapokusanyika kwenye mfumo wao ili wanipandikizie aibu, ili wanipandikizie mauti, damu yako ya thamani iwatawanye. Damu yako ya thamani Baba iwatawanye Baba. Huduma mweweka wewe, ukaniamini ukanipa. Njia ni ndefu Baba, nilikotoka ni mbali na ninakoenda ni mbali. Katikati ya yote damu yako inilinde. Katikati ya yote damu yako iondoe vizingiti. Katikati ya yote damu yako iondoe vizingiti. Katikati ya yote linda nyumba yangu Baba. Wakishindwa hapa wataenda kwenye nyumba. Linda uzao wangu, linda uchumi Baba, linda afya. Sina mwingine ninayemwangalia zaidi yako, sina mwingine ninayemwangalia zaidi yako. Mama yangu aliniambia hata akifa hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na mimi siku hii ya leo kwenye mwezi huu wa 11 ninasema sina baba mwingine ninayeweza kupaza sauti, sina baba mwingine zaidi yako. Linda jina langu Baba. Jina ni nafsi, jina ni mtu. Jehova, nisimamie Baba, nisimamie Baba. Rararara shandararara rorororobosataya jandarabasitaya. Mbele ya uso wako tumekimbilia. Damu yako iende kwenye majina yetu, damu yako iende kwenye nafsi zetu, damu yako iende Baba, damu yako iende Baba, usituache mwana wa Mungu. Damu yako ya thamani ilimwagika pale msalabani, ukasema imekwisha, ukasema yatosha. Raba shanda rabaya. Vita za kichawi ni nyingi ndani ya mfumo, mateso ya wachawi ni mengi juu yetu ndani ya mfumo, lakini damu ya thamani iwajibike kwa ajili yetu Baba, iwajibike kwa ajili yetu Baba, iwajibike kwa ajili yetu, iwajibike kwa ajili yetu. Warabashataraba shandarabasa Robobosha, Ramanda Rabosa, Shanda Rabasata, Jericho Robosa, Shandaramasandaya, Karabashata. Umenipigania na mengi, nipiganie hata sasa. Umenilinda na mengi, nilinde hata sasa. Umenishika mkono kwenye njia ngumu, nishike mkono hata sasa. Umenikumbatia kama vile kuku anavyokumbatia vifaranga, kama vile tai anavyolinda watoto wake. Shandara baba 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 raba baba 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 baba. Ni kweli mfumo una haki, ni kweli mfumo una uhalali. Ndio maana Mungu hata hatujaukemea, lakini tunapokuja mbele ya uso wako, wewe ni Baba juu yetu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Wakati wa Eliya ulipojithibitisha juu ya miungu ya bahari ya kichawi, ndipo walipojua ya kwamba wewe ni Baba. Ndipo walipofahamu ya kwamba wewe ni Baba. Na sisi usiku wa leo, Rabashatarabasayaba. Pray, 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 pray. I feel the hand of God. Nauona mkono wa Mungu. Ninaona kuna familia na mafarakano. Ninaona kuna familia na mafarakano. Na naona nafsi ya mtu aliyepandikiziwa hayo mafarakano. Ninaona damu ya Yesu inaitoa hiyo nafsi. Ninaona damu ya Yesu inatoa nafsi ya ndugu yako. Inatoa hiyo nafsi, inatoa hiyo nafsi, inatoa hiyo nafsi, inatoa hiyo nafsi. Kuna familia iliwekewa mafarakano. Yes, ndo hao. Kuna familia iliwekewa mafarakano. Mfumo unajua familia hiyo, ndoa hiyo, familia wakiongea lugha moja, karabasata. Kuna vitu vitaenda, kuna vitu vitafunguka. Ghafla wakaweka mafarakano, ghafla kuna mawasiliano, ghafla mna magomvi, ghafla mmegombana. Ninawaambia huko kwenye makaburi, ninawaambia kwenye makaburi, ninawaambia kwenye mapango, ninawaambia kwenye bahari, ninawaambia kwenye ardhi, iachie nafsi ya huyo mtu, iachie nafsi ya huyo mtu, nafsi yake irejee nyumbani sasa, nafsi yake irejee nyumbani sasa, nafsi yake irejee kwenye familia, irejee nyumbani sasa, irejee nyumbani sasa, irejee nyumbani sasa. Mlioko kwenye viti, kasoro ulioko mbele, simama. Kasoro ulioko mbele, muendelee kukaa hapo. Mungu anaendelea kuwahudumia. Ninaona familia moja, ndio hao nilikuwa nasema. Kuna familia naiona na mbegu iliyopandwa ndani ya familia ya kwamba wewe ndio mbaya. Hii mbegu ilipandwa kwa baba yako na hii mbegu ilipandwa kwa mama yako, the same seed. Na hawa watu mnaishi maisha ya maumivu sana, kwa sababu kilichopandwa kikazungumzwa, wewe haujafanya. Hata mlango wa mganga haujui, hata mlango wa uchawi haujui, lakini walipandikiza hilo, na walivyopandikiza familia ikagawanywa, familia ikagawanywa, familia ikagawanywa, familia ikagawanywa. Ninaona urejesho kwenye hiyo familia. Nafsi yako inaachiliwa, nafsi yako inaachiliwa, na ya huyo aliyefarakanishwa kinyume na wewe Inaachiliwa, inaachiliwa. Nasikia kilio, nasikia kilio, nasikia kilio. Damu ya Yesu inapita. Nasikia kilio, damu ya Yesu inapita. Nasikia kilio cha uchungu, damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita. Nyosha mkono wako juu. Jina lako Yesu tena.
Tena hamu hutuondolea.
Huu ni wimbo wa ukombozi kwa mtu. Huu ni wimbo wa ukombozi kwa mtu. Ninaona mdogo wenu wa mwisho akiwa amewekwa kwenye chungu. Ninaona mdogo wako wa mwisho akiwa amewekwa kwenye chungu. Ninamwona mdogo wako wa mwisho kwenye familia akiwa amewekwa kwenye chungu. Na Mungu asipomkomboa leo, ninaona ataanguka kwa kifafa barabarani, atakufa. Namuona mdogo wako wa mwisho akiwa amewekwa kwenye chungu, akiwa amewekwa kwenye chungu, akiwa amewekwa kwenye chungu, akiwa amewekwa kwenye chungu. Na Mungu asipomchomoa ataanguka katikati ya barabara, atakufa, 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 atakufa. Damu ya Yesu imeingilia kati, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia.
Jesus. Tena
Jina lake Yesu tamu
laiti ungeona kinachofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Laiti ungeona kinachofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho.
tukilisikia.
Shatarabasa rabasakarara jandarabosakaba jikorobosa jikarabasa.
Hutupoza tena hamu hutuondolea. Hutuondolea, hutuondolea.
Ninaona mcha Mungu mmoja, Mungu ananiambia ule mzigo ulioishia nao njiani haukuwa mpango wa Mungu. Ule mzigo uliokuwa nao. Namuona mcha Mungu mmoja akiwa amekata tamaa, akiwa amekata tamaa, akiwa amekata tamaa. Na Mungu ananiambia mzigo aliokuwa ameubeba alikuwa anafikiri ameufikisha, hajaufikisha. Bali mfumo wa kichawi walichokifanya ndani yake ni kumchokesha, ni kumchokesha, ni kumchokesha, ni kumchokesha. Kuna namna moyo wako umeuchokesha, kuna namna moyo wako umeuchokeshwa. Na nasikia nitamke maneno haya ya kwamba nafsi yako irudi kwenye raha ya Mungu aliye hai. Nafsi yako irudi kwa Mungu aliye hai. Nafsi yako irudi kwa Mungu aliye hai. Itoke hapo ambako mzigo uliobeba umeishia nao katikati, haukumaliza, haukumaliza. Na ni mzigo unaouona ni kwa habari ya tumbo lako, ni kwa habari ya tumbo lako, ni kwa habari ya tumbo lako. Hiyo operation haitafanyika, hiyo operation haitafanyika kwa sababu wakiifanya watatoa kizazi. Yesu asaidie huyo. Hiyo operation hawataifanya kwa sababu wakiifanya watatoa kizazi, watatoa kizazi, watatoa kizazi, watatoa kizazi, watatoa kizazi. Karabasata rapasokota yaposheketikaba rabosaka ramasako shekiti yabosata. Kuna mtu kichwa chake kinauma sana. Kuna mtu kichwa chake kinauma sana.
Na mara nyingi unaambiwaga kipanda uso, kipanda uso. Lakini Mungu ananiambia si kipanda uso. Mfumo ulikuwekea rejection. Rejection kupitia witchcraft. Rejection. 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 Mungu anaondoa rejection. Kwa damu yake ya rehema anaondoa rejection. Kila aliyefilisiwa na mfumo wa kichawi. Kuna mtu kidole gumba chako cha mkono wa kushoto waga kinavuta sana. Na toka kilipoanza kuvuta mambo yako mengi sana yamekufa. Yameharibika. Yamekufa. Yameharibika. Yamekufa. Yameharibika. Hiyo ni spirit iliyoachiliwa ikakushusha chini. Hiyo ni roho iliyoachiliwa ikakushusha chini. Na mimi naifuta hiyo alama kwenye kidole chako gumba. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Tuketi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pe Yesu makofi tena. Ninaona kama vile kuna ulazima wa kuwa na hiyo operation hata kwa siku mbili. Amen. Wangapi wanasema amen? Leo tumegusa tu eneo moja la nini? Na hata kwani nimekemea pepo mimi? Nimekemea. Tumetumia nini? Damu. Wewe angalia ratiba zetu za wiki ijayo. Ikimpendeza Mungu basi Jumapili tutasema tutakuwa tuna siku tatu au siku mbili za kumaliza haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu bado hatujagusa mwili uliotobolewa alafu wakachukua hazina ambayo Mungu aliwekeza ndani ya mtu. Hatujagusa hapo bado. Bado hatujagusa wanaotembea Dar es Salaam lakini nafsi zao ziko chini ya meza za watu kwenye biashara au kwenye maofisi. Bado hatujagusa watu wenye uwezo mkubwa lakini siku zote unaota kwenye ofisi uliokuwepo zamani au kwenye nyumba fulani. Hatujagusa bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ratiba zikituruhusu tutakuwa na operation hata siku mbili. Amen. Chukua sadaka yako tumshukuru Mungu tumalize. Chukua sadaka yako na mimi nitamke matamko ya ulinzi juu yako. Chukua sadaka yako, weka mkono wako kwenye kifua chako wa kulia. Oh, Mungu wangu. Tusimame. Weka mkono wako hapo. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani aliyoko ndani yangu natamka nafsi zetu zikalindwe na Mungu aliye hai. Vita hii tulioianza kinyume na uchawi, wachawi wasipate nafasi yoyote ya kutuingilia kwa namna yoyote. Wawe ni majenelo wasiingie nyakati za mapambazuko. Wawe ni komoni wasiingie wakati wa giza. Wawe wale wanaotumika pasipo kujijua wasituwekee mitego barabarani. Nafsi zetu zilindwe na damu ya Yesu. Ukigo na miale ya moto izunguke nafsi zetu. Ukigo na miale ya moto izunguke nafsi zetu. Nguvu za Mungu na uweza wa damu ya Kristo Yesu vitawale kwenye kila ardhi tunaokanyaga. Hata iwe safari tusiyoijua leo au kesho, lakini wewe ni mhusika. Damu ya Yesu itangulie mbele yako. Damu ya Yesu ikuondolee misiba njiani. Damu ya Yesu ikuondolee kuonewa. Damu ya Yesu ikuweke mbali na watesi. Kwa damu ya Yesu. Chochote ulichopata hasara, huyu Mungu tunayemtumikia Akaiondoe hiyo hasara kwa kukiongeza mara tatu. Popote wachawi walipokuwekea hasara, huyu Mungu akaiondoe kwa kukuwekea mara tatu. Wiki hii ukabebe taarifa njema. Alhamisi yako ikawe nzuri. Ijumaa yako ikawe ya kicheko. Jumamosi yako ikawe ya shangwe. Jumapili yako ikawe ya mashangilio. Damu nafsi yako ifunikwe damuni mwa Kristo Yesu. Sadaka uliyoishika ndio iweke damu kwenye miimo ya malango yako, malango ya nyumba unayokaa, malango ya gari unazotumia, malango ya ofisini, malango ya chakula, kila mahali wewe na nyumba yako. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangaze nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Umebarikiwa. Umebarikiwa. Twendeni kwa amani ya Bwana. Tuweka sadaka zetu kwa naimba. Twendeni kwa amani ya Bwana.